Kaa kijanja na Maarifa the Big Thinker right now anakuambia mara nyingi huwa tunatafuta vile ambavyo hatuna
Mhm.
Mhm.
na hili wala sio jambo baya, ila hii sifanye tukachukulia poa vile ambavyo tunavyo tayari.
Mm. Oh yeah.
Yani sometimes you're looking for something
Mm.
Oh yeah.
alafu ni kama unachukulia poa what you have. Unajua kwa mfano bana, hii kazi mbaya bana, hii kazi achana nayo, mfano unavyojaribu mimi kutaka kuielewa, lakini hauchukulii poa hiyo kazi, yani hauithamini hiyo kazi ambayo unayo, unatafuta kile ambacho hauna.
Yeah. Mm. Mhm.
Au labda mtu wako, huyu bana naye ananzingua, yani so much yada yada, lakini kumbe kuna watu wanamchukulia vizuri tu.
Mm. Mm.
Sasa it's best ukathamini pengine kile ambacho unacho, lakini ambacho uko nacho thamani yake, na unataka pengine
Kiufupi hauridhiki na kile ambacho unacho na hauoni thamani yake. Yes. Wakati kuna ambaye anatamani kile ambacho uko nacho.
na pengine labda unakitaka tofauti na hicho ambacho unacho. Sasa nini ambacho Maarifa anamaanisha hapa?
Oh yeah.
Huyu hapa.
Nimeshare hiyo kwa sababu ni kanuni ya maisha. Unajua tunaishi kwa kutafuta, yani tukiwa hatujui chochote tulienda shule kwa ajili ya kutafuta elimu na baadaye tunapata, tunakuja unatafuta ajira, tunatafuta fedha, tunatafuta sehemu za kuishi. Upweke unafanya tutafute wenza. Sio jambo baya kufanya hivyo, lakini iko pointi ambayo badala ya kufocus sana na vile ambavyo hatuna, tunabidi tuangalie ni namna gani tunaweza kuvitumia vizuri hivi ambavyo tupo navyo. Kwa mfano, pengine sawa, unajiona unataka bilioni 1, lakini ni vipi unaitumia milioni 10 ulionayo sasa hivi? Pengine unajihisi unahitaji kuwa na nyumba nzuri, lakini unawezaje kuishi vyema katika hiyo nyumba ya kupanga ambayo uko nayo sasa hivi wakati unasubiria kuwa na nyumba yako? Kwa hiyo inaenda hiyo katika maeneo tofauti tofauti, hata kwenye fursa za kibinadamu. Unaweza ukawa kweli unatafuta kazi ya mshahara wa shilingi milioni 5 na sasa hivi uko kwenye kazi ya mshahara wa shilingi 500,000. Unatakiwa kuendelea kuheshimu na kuitufanya vizuri hiyo kazi ambayo uko nayo sasa hivi, huku ukiwa unasubiri hiyo kazi ya mshahara mkubwa unaofikiria. Kwa hiyo hilo ndo hasa nilikusudia kulifikisha kwa wote ambao wamefanikiwa kuona kile ambacho nimekiandika, especially vijana kwa sababu tunajua unapokuwa kijana ndo matamanio ni mengi, afu bado uko na energy, kwa hiyo unajiona unaweza kuvifikia vitu vingi, lakini lazima tujijengee uwezo wa kujidhibiti na kutumia vema vile tulivyo navyo badala ya kufikiria zaidi vile ambavyo hatuna.
The Switch.